Kujifunza siku ya leo. Nataka uweze kutambua jambo hili kubwa na la msingi ambalo leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya kurejeshewa kibali. Bwana asifiwe sana. Kibali naweza nikasema ni hali ya kukubalika mbele za Mungu, mbele za watu. Narudia tena. Kibali ni hali ya kukubalika mbele za Mungu wetu na mbele za watu. Lazima tukubalike mbele za Mungu na lazima tukubalike mbele za watu. Sasa leo ninapozungumza kwa habari ya kurejesha kibali, tunazungumza habari hizi kwa mapana sana, na nataka watu wakapate kuelewa. Na baada ya hapo tutaingia kwenye hatua ya maombi mazito sana. Kibali ni kitu ambacho kiukweli watu wengi leo hii wanaishi, wanatembea, lakini vibali vyao vimeharibiwa. Sio kama unanielewa. Vibali vyao vimechafuliwa. Vibali vyao havionekaniki kwa watu. Wanaonekanika ni watu wa ajabu, wanaonekanika ni watu wasiofaa. Hata kana kwamba wakajitetea wakasema tunafaa mbele ya jamii, lakini kiukweli jamii yenyewe inawakataa. Kibali. Na hatutumii nguvu kubwa sana kujionyesha kwa watu ya kwamba tuna kibali. Automatically kibali ni kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mtu ambaye anatambua ya kwamba Mungu ni nani kwake. Ukimtambua Mungu ni nani kwako, automatically tu kibali cha kimungu kiko juu yako. Huhitaji kutumia nguvu. Huhitaji kutumia nguvu useme kwamba nataka Tanzania inikubali, nataka watu wanikubali, kama watu wengine wanavyohangaika usiku na mchana, wanatafuta namna ya kukubalika, namna ya umaarufu. Automatically kuna watu Mungu amewaandikia tu umaarufu kwao ni sehemu yao, kwa sababu ameweka kibali kwao. Wengine Mungu tu automatically amewapa tu, yani ya kwamba utajiri ni haki yao, kibali cha utajiri kiko juu yao. Automatically hatumii nguvu. Leo hii watu wanatumia nguvu kubwa sana kwa habari ya kazi ya Mungu. Wanawekeza sana, atakwenda huko atawekeza, huko atakwambia hivi na hivi, atatengeneza hadi mataito ya kutengeneza mazingira ya kwamba watu wakimbilie mahali hapo. Nisikilize nikwambie, kuna mtu anaweza asiweke title ya namna yoyote, lakini Mungu amempa kibali tu cha kuhakikisha ya kwamba lazima watu waende wakasikilize, maana mahali pale panatoka asali. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha wewe umekubaliwa na Mungu. Anasema jitahidi kujionyesha ya kwamba wewe ni mtu uliyekubaliwa na Mungu. Tafsiri halisi, aliyekubaliwa na Mungu anacho kibali cha kupaingia mahala popote pale ambapo kibinadamu ulikuwa huwezi kupaingia, lakini utapaingia kwa sababu umekubaliwa na nani? Ukikubaliwa na Mungu utakubaliwa hata kwenye kazi unayoifanya ofisini pako. Mungu amekukubali. Ukikubaliwa na Mungu utakubalika popote unapokwenda. Hata ukabeba leo hii CV zako unasema naenda kuomba kazi, Mungu amekukubali, utakubaliwa tu. Hauhitaji kuweka hongo sijui ya ngono, wala hakuna sijui rushwa ya kusema nipate hii kazi, maadamu umekubaliwa na Mungu. Sijui wangapi wananielewa. Bwana asifiwe sana. Shida watu wanashindwa kuelewa. Yaani wanashindwa kuelewa. Na ndio maana sasa hivi watu wanapiga kelele, rushwa, rushwa ya ngono, rushwa ya ngono, jamani rushwa ya ngono, tupige vita rushwa ya ngono. Nisikilize nikwambia, watu wenyewe wanaoenda kuomba kazi wanashindwa kutafuta kibali kwa Mungu. Wanakwenda wakiamini ya kwamba kibali cha nyuso zao na muonekano wao ndio kitawafanya wawashawishi mabosi wapate kazi. Lakini hatupo kwenye zama hizo. Hizi ni zama ambazo ukitaka kupata ajira, tafuta kwanza kibali kwa Mungu. Unapomwendea Mungu unamwambia, Baba, nahitaji ajira hii, Mungu yeye ndiye anayetoa kibali na kukupa wewe upate kazi. Lakini ukijirahisisha, ukitegemea ya kwamba uzuri wako ndio utakupa kazi, kibali chako kitatumiwa vibaya. Kibali chako watakitumia kwa namna wanavyotaka wewe. Watakutumia kingono na watakupa kazi, lakini ukiwa umetumikia mshahara wa ngono. Na kila mshahara wako unapoingia Wa mwezi, hesabu ya kwamba sio mshahara, sema matunda ya ngono. Sio, umenielewa? Mwezi wa pili unakuingizia mshahara, unasema matunda ya ngono. Sio, umenielewa? Hakuna faida hapo. Ni tayari umeshatengeneza uangamivu. Lakini yeye Paulo mtume anasema hakika tujitahidi ya kwamba kujionyesha ya kuwa tumepata kibali mbele za Mungu. Aliye na kibali mbele za Mungu popote anapaingia, hata pawe ikulu kwa rais, akawa anasema ya kwamba nataka niingie ikulu kwa ajili ya kuweza kupata kazi hii. Inawezekana maadamu Mungu awe amekukubali na Mungu amesema ya kwamba unapata mahali pale. Inawezekana. Wangapi wananielewa? Inawezekana. Shida hatutataka kujionyesha tumekubalika na Mungu wetu. Wangapi leo tunakwenda kusema ya kwamba tumekubalika na Mungu wetu? Hebu sema kwa maneno haya, tumekubalika na Mungu wetu. Nyosha mkono wako juu alafu sema tumekubalika na Mungu wetu. Sema tumekubalika na Mungu wetu. Kama tumekubalika na Mungu wetu, sehemu yoyote tunayohitaji kwa Mungu wetu tutapewa. Maadamu tumekubalika. Maadamu tumekubalika. Bwana asifiwe sana. Mungu anapomuinua mtu, anamuinua akiachilia juu yake kitu kinachoitwa kibali cha kukubalika. Mungu hawezi kukuinua usikubalike kwa watu. Bwana asifiwe sana. Na leo hii Mungu anaweza akakuinua mama hapo, akakuinua. Akikuinua watu walikuwa wanakuona katika hali fulani ya kawaida kabisa, lakini anapokuinua wengine watashangaa. Wale wale waliokuwa wanatamani kukuona umekaa kwenye hali ya kawaida, unapoinuliwa wanainuka, wanakutengenezea hata vita ya namna yoyote ile, mradi wanatamani kufanyaje? Kukushusha. Lakini kibali cha Mungu huwa mtu akimshushi chini. Kibali cha Mungu, kama Mungu amekuweka juu, utaendelea kuwa juu tu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo Mungu alivyo. Akikuinua Mungu utaendelea kubaki juu. Lakini ukitaka kuinuliwa na wanadamu watakushusha tu. Usitafute kibali cha kibinadamu kwenye kazi ya Mungu. Tafuta kibali kwanza cha Mungu. Yeye Mungu ndio ataachilia hicho kibali, wanadamu wakukubali wewe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe sana. Unaimba. Sawa, unaimba. Waimbaji leo tulionao sasa wanaimba, wanatafuta kibali cha umaarufu, sio cha kujulikana na nani? Na Mungu. Anataka umaarufu. Yaani wakiniona, na nguvu anayoitumia ni kubwa kubwa mno, kwa sababu anataka kujitengenezea namna fulani vya ufalme wake wa umaarufu. Sio, umeelewa? Kataa hicho kitu. Acha kibali cha Mungu kikutambulishe kwa watu. Bwana asifiwe sana. Acha kibali cha Mungu kikutambulishe kwa watu. Mungu mwenyewe akutambulishe. Mimi huwa kila siku nawaambia, Yesu alipokuwa anabatizwa na Yohana, kabla ya mambo yote Mungu alimtambulisha mwanaye Yesu Kristo akisema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Alianza kutambulishwa na Mungu kabla ya kutambulishwa na watu. Yohana amekaa anasema sauti ya mtu aliaye nyikani, sijui umenielewa? Anaelezea kwa ajili ya kuyatengeneza, lakini anasema ajaye huyo sistahili hata kulegeza gidamu za kamba ya viatu vyake. Anamtambulisha. Sasa shida sisi tunataka ile kibali chetu kukiforce ili watu yani watuone kwamba ni wema. Na hata kwenye mambo ya siasa, mimi waga naamini kitu kimoja, anayepita ni yule aliyekubalika na Mungu. Akikubalika na Mungu atakubalika na watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa. Mimi ndicho ninachoamini hivyo. Huwa ninaamini hivyo. Naamini hivyo. Kwa hata wewe ukitaka kusema kwamba baadaye nataka kuja kuwa mwanasiasa, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mungu ndio atakaye kuja kukupa kibali cha wewe kuongoza taifa hili. Lakini kama hujatafuta kibali kwa Mungu cha wewe uje kuongoza taifa hili, huwezi kuja kuliongoza taifa hili. Kibali cha Mungu kwanza. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi.
Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasemaje? Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Omba kibali. Anasema yeye mwenyewe Mungu, uniombe. Kumbe hata kibali cha kimungu tunaanza kwanza kumuomba Mungu atupe kibali. Alafu tukiisha kumuomba Mungu atupe kibali, anasema nami nitakupa mataifa kuwa sehemu ya urithi wako. Huwezi kupewa sehemu ya urithi wa mataifa kabla hujaomba. Lazima uanze kuomba kwanza ndipo upewe sehemu ya urithi wa mataifa. Unapoomba, unaanza kumuomba Mungu, tayari unatafuta kibali cha mataifa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtumishi unakuta watumishi wengine wanakuambia mimi ni mtumishi wa kimataifa, lakini hana hicho kibali cha kutumika kimataifa. Wewe ni mtumishi wa wilaya, kubali tu. Kwani kuna shida gani ukiwa mtumishi wa wilaya? Mbinguni unakwenda. Si umenielewa? Mwingine anakuambia mimi ni mtumishi wa kimataifa, lakini ukiangalia hakuna taifa alilokwenda. Nisikize nikwambie, kubali tu, usijipe ukuu. Wewe kubali tu, wewe ni mtumishi wa mkoa. Kubali tu. Kubali, ifike mahala kubali tu. Lakini unapokubali ndani yako, yeye Bwana anasema nini? Anasema nitakupa urithi. Bwana asifiwe sana. Urithi wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukawa mwenye kibali hata kana kwamba umeweka madhabahu polini huko. Kama una kibali, mahali popote penye mzoga tai hukusanyika, watakufuata tu popote uendapo. Huwezi kuharibu kibali cha mtu Mungu aliyempa kibali. Huwezi kuondoa kibali cha kimungu kwa mtu kama Mungu amekiweka. Hata mimi hapa wakasema wachafue watakavyochafua, nikatoka hapa nikaenda sehemu nyingine, nataka niwaambie kanisa linasimama tu. Automatically Mungu huwa anatembea na watu wenye vibali. Si umenielewa? Si umenielewa? Na sio kana kwamba huyu mtu hichi kibali labda amefanya namna fulani. Ni namna tu ambavyo Mungu automatically yani amemuumba hivyo. Yani huwezi. Kwani watumishi wangapi wamechafuliwa na kuchafuliwa? Umeona wameanguka? Umeona wameanguka? Wamesimama na wanaendelea. Hebu kumbuka kumbukumbu ile kipindi mama yangu Rose Muhando alivyokuwa anapita kwenye kipindi kigumu. Mtumishi wa Mungu kapita kwenye kipindi kigumu sana. Kuna wengine wakasema kwa vinywa vyao ndio utakuwa mwisho wake wa kuendelea na uimbaji, lakini usicheze na mwenye kibali. Bado yuko vile vile na Mungu amezidi kuyazidisha mafuta yake, anaendelea kumtumikia Mungu katika level nyingine. Usicheze na mtu mwenye kibali cha Mungu. Tafuta kibali cha Mungu. Tembea na kibali cha Mungu katika maisha yako yote. Wewe omba maombi ya kibali. Mungu unapomwambia Mungu ninahitaji kibali, yeye Mungu anasema maneno haya, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Omba kibali tu, usifanye kwa akili zako. Unahitaji kibali cha Mungu. Shida leo hii, kanisa la leo, hatutafuti kibali kwenye kila kitu tunachotaka kukifanya. Omba kibali. Hata wanakwaya, ombeni kibali. Ombeni kibali kwa habari ya kwaya yenu isimame. Inawezekanika mnakosa kitu kinachoitwa kibali. Tafuteni kibali. Kibali ndio kitawafanya msimame. Kibali ndio kitawafanya mtahudumu kwa nguvu kubwa. Kibali. Halo. Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Yesu asifiwe. Labda niulize swali hili, wangapi huwa wanaomba mbele za Mungu wanahitaji kibali? Wangapi hapa waliopo? Nyosha tu kwa uaminifu kabisa, kwa mimi huwaga namuomba Mungu anipe kibali. Wachache. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nakufundisha mtu wa Mungu, maombi yako jiombee kibali. Huhitaji kuhangaika sana kutafuta mchumba. No, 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 no. Kibali kitakuletea huyo mwenzi wako kwa ufasaha kabisa na aliye sahihi kwenye maisha yako. Usifosi. Walimu wa mahusiano wamekuwa wengi sana mtandaoni, lakini mimi sitaki kufundisha kwa habari ya mahusiano. Mimi nakwambia tafuta kibali hata unapotaka kuyaanza mahusiano. Bwana asifiwe sana. Neno langu fupi, wala inawezekanika nikawa sio mwalimu kama wanavyofundisha wengine huko.
Lakini mimi ninakwambia tafuta kibali cha Mungu. Ukitafuta kibali cha Mungu, kibali cha Mungu kitakupa ndoa iliyo sahihi kwenye maisha yako. Kibali cha Mungu kitakupa familia iliyo bora kwenye maisha yako. Kibali kwanza cha Mungu. Amen. Wangapi wananielewa watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Okay, leo hii wengi wamekuwa wanalia, mchungaji, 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 mimi mwenzako hali yangu ilipofikia ni hapa, hali yangu sio mchungaji, niombee, sijapata mume mpaka sasa na umri unakwenda, mwaka nafikisha miaka 34. Mchungaji naomba nisaidie, mchungaji nisaidie. Nisikilize nikwambie, sehemu yangu mimi ya kukusaidia ni asilimia kadhaa tu, lakini wewe pia unatakiwa uombe kwa mzigo umpate huyo mume. Wewe ndio mwenye mzigo wa mume, sio mchungaji. Mimi sina mzigo wa mume au mke wako kukuombea wewe umpate mke wako, kukuombea wewe umpate mume wako. Wewe ndio mwenye mzigo wa kuombea wewe ndio upate mume wako, wewe ndio upate mke wako, wewe mwenyewe, kwa sababu huyo ni wa kwako, sio wangu. Sasa nyinyi mnawabebesha wachungaji mizigo mizito. Niombe baba, siolewi. Mimi sehemu yangu ya kukuombea iko pale pale, nitakuombea sawa, lakini asilimia kubwa ya mzigo mzito unatakiwa ubebe wewe. Mchungaji, mbona leo kama hatukuelewi? Utanielewa. Asilimia kubwa ya mzigo unapaswa ubebe. Yaani mimi leo hii ningesema kwamba sasa mke wangu ndo nilikuwa nataka kumuoa, afu nimwambie jamani, niombeeni kwa mzigo mwenzenu nataka kuoa. Mwenye mzigo wa kuoa ni wewe. Wewe ndio unayejua unajisikiaje kwa wakati huo. Upweke uwezi, omba uolewe, omba uoe, au sio bwana? Kwani mkiwa kule mnakuwa si mnakuwa wenyewe, si ndio hivyo? Sasa mwenye mzigo nani? Msione aibu. Mwenye mzigo nani? Mwenye mzigo ni muhusika wa hilo jambo. Hilo jambo ni la muhusika. Bwana asifiwe sana. Omba kibali cha Mungu kama unanielewa, hebu sema amen. Sema tena amen. Tafuta kibali cha Mungu mpendwa. Kibali. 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 Kibali jamani, kibali. Kibali hakizeeshi kibali. Kibali kinapendezesha kibali. Kibali jamani, kibali kinatukutanisha na watu sahihi. Kibali. Kibali kinatukutanisha na watu ambao hatukupaswa kukutana nao, ila tunakutana nao kwa sababu ya kibali. Kibali kinatufanya tunatoka taifa moja kwenda taifa jingine kwa sababu ya kibali. Tanzania nchi ya amani kwa sababu ya kibali. Hatuna vurugu kwa sababu ya kibali. Kibali ndio kila kitu. Kama unanielewa, mupe Yesu makofi na vigelegele. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa inawezekanika leo umeibiwa urithi wako wa kibali. Huna hicho kitu. Kila unapokwenda toka, sikujui. Hivi linao toto la nani? Paka kwa walimu shuleni. Hili toto mimi linanikela, walimu tu wanakwambia hili toto mimi silipendi. Yaani huna sio, umeelewa? Alafu sasa jinsi gani wanakuchapa sehemu ambayo ni mbaya zaidi. Ukianza kujiuliza kwani nimewakosea nini? Tafuta kibali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tafuta nini? Kibali. Kuna wakati tu unakuta tu watoto wako wanasakamwa tu, wanasakamwa. Yaani uzao wako ni unasakamwa tu. Tafuta kibali cha Mungu. Usihangaike kusema kwamba wanawasema watoto wangu vibaya, wananisemea watoto wangu vibaya. Tafuta kibali cha Mungu juu ya watoto wako. Kipo.